Tenda maajabu. Uaminifu wako ni wa milele Yesu. Hujawahi kupunguka kwenye uaminifu wako. Umekuza ahadi yako kuliko jina lako lote Mungu. Si tu kwamba sisi hatukujui, lakini ahadi yako ni kuu, ili wanadamu wajue kwamba wewe ni Mungu. Asante kwa sababu unatupenda Bwana. Utufunike tena uweponi mwako, kutana na watoto wako tena, tushirikishe vile vya mbinguni, e Bwana. Tunakualika Roho Mtakatifu, sio haupo, lakini tambua tunakutambua. Na heshima yako hatutaigusa kwa sababu wewe ndiye mnenaji mkuu. Tutumie utakavyo Yesu Kristo, ili kazi yako ipate kusonga mbele. Asiwepo wa kupungukiwa kwa kadri ya imani ya kila mmoja, kutana nao, maana wewe ni Mungu uliye hai. Waponye wanaohitaji kuponywa, kwa sababu wewe ni mponyaji pia. Washauri wanaohitaji kushauriwa, kwa sababu wewe ni mshauri pia. Mungu, neema yako ikamguse kila mmoja, maana wewe ni kiongozi pia. Katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Naomba tukae. Asante, mpigie Yesu makofi wakati unakaa. Haleluya. Kama una mikono piga makofi kwa Yesu. Jesus. Asante sana waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jioni ya leo sina namna naweza kurudi nyuma, lakini nataka tu nikusomee kichwa cha somo letu kwa siku hizi ambazo Bwana ametupa tuwepo hapa. Ina kichwa kinachosema uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya mtoaji wa sadaka. Uhusiano wa sadaka na imani na maisha ya huyo mtu anayetoa sadaka, toaji wa sadaka. Kwa sababu kama usipovibeba hivi vitu kwa wakati mmoja, wakati mwingine unaweza ukamwamini Yesu ni Bwana kwa ajili ya kwenda mbinguni na ukaenda mbinguni, lakini kuna kiwango cha maisha ulitakiwa kuishi na hujakifikia. Lakini unapofika kwenye kiwango cha kujua kwamba sadaka sio sadaka kwanza, lakini pia imani ilihusika juu ya kitendo cha sadaka, lakini pia kwa mtoaji wa sadaka kuna maisha rasmi yanayozalishwa kupitia sadaka hiyo aliyoitoa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa mujibu wa kichwa cha somo tulipata kwenye kile kitabu cha Mwanzo juu ya familia mbili. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Kama ni mara ya kwanza nakupeleka tu ili nisikupoteze, na tumeendelea sana, kwa hiyo nakupa tu kichwa ili Mungu akusaidie kwenye mahali tunakokusudia kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5 anasema, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta mazao ya kwanza, wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake Kaini wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Nisikilize mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka uone hapa. Ukikataliwa wewe na sadaka ikikataliwa na wewe unakataliwa. Hey, ameamka. Ngoja nikwambie haraka. Ukisoma huu mstari wa 5, sikiliza kinachosema. Ngoja nirudie. Kama umeandikwa kwenye Biblia yako, fuatilia ninavyosoma. Anasema hivi mstari wa 5. Bwana, mstari wa 5 anasema, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kwa hiyo alimkataa Kaini pamoja na sadaka yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unaona kabisa matokeo ya hizi familia mbili, huyu Kaini aliinuka na akamuua ndugu yake Habili. Na tunaelewa kilichofanyika baadaye, hata kizazi cha 7 hata hakuna aliyemtaja Mungu kwenye hiyo familia. Kwa sababu shida imetokea mahali gani? Shida ilikotokea kwenye eneo la sadaka. Na kwa namna hii unaanza kuelewa kwamba kuna tofauti ya sadaka pasipo imani.
Sadaka lazima imani ihusike. Lakini ndani ya hiyo sadaka, kwa kuwa ni imani, lazima pia maisha yako mtoaji wa sadaka yahusike. Kwa sababu kwenye maisha usipohusisha sadaka, huhitaji kutoa sadaka. Nisikilize tu, itakusaidia. Kwa sababu kila mtoaji anayetoa sadaka lazima awe na sababu ya kutoa sadaka. Unatoa kwa sababu gani? Kwa sababu sadaka imebeba kusudi. Kusudi la Mungu kukuweka duniani lipo. Na kwa namna hiyo kuna kusudi ambalo unalikusudia juu ya utoaji wa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeendelea sana, lakini nataka turudi saa hii kwenye kipindi hiki cha saa hii ili tuone mambo kadhaa. Ziko kanuni kama tatu tunataka tujifunze jioni ya leo. Naamini Mungu atatusaidia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Jambo la kwanza kwa vitu tunavyokwenda kujifunza jioni ya leo, sadaka haipaswi kutolewa bila mtoaji wa sadaka kufahamu kanuni zinazohusu utoaji wa sadaka. Haipaswi kutolewa sadaka bila mtoaji kufahamu kanuni zinazohusu sadaka. Taniuliza kwa nini? Nitakujibu. Kwa sababu sadaka sio mchango. Sadaka sio mchango. Sadaka sio changizo. Sadaka sio harambee ya harusi. Na kwa namna hii watu wengi wametoa sadaka bila kufahamu kanuni hizi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya kwanza, huyu mtoaji wa sadaka lazima awe na imani. Hii ni kanuni ya pekee sana ambayo lazima ujue. Kuamini maana yake nini? Biblia inasema kwenye Waebrania, ngoja tu nikuonyeshe mambo kadhaa hapa, nikupe mistari michache itakayokusaidia. Lazima awe na imani. Lazima awe na imani. Maana yake kama hana imani, usisubutu kutoa sadaka yako. Usisubutu kutoa sadaka yako. Waebrania sura ya 11 mstari wa 6. Kama umepata unaweza kunisomea. Natamani usome na maiki itumike. Ngoja nikuonyeshe, maana hujawahi kujua kilichobebwa na sadaka. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama una maiki unaweza kunisomea, lakini kama hauna maiki,
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
yes, kuna koma au hamna? Kwa hivyo kama haiwezekani nimpendeze Mungu wakati ninatoa sadaka, kama haiwezekani nimpendeze Mungu kwenye jambo la sadaka, kama haiwezekani nimpendeze, anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Sema amen. Kwa sababu hiyo, kama unapokwenda kutoa sadaka yako, kama nia yako ni kumpendezesha Mungu, lazima uwe na imani. Kama unakuja kutoa sadaka ili Mungu akasirike, usiwe na imani. Ndio maana yake. Lakini kama unataka Mungu afurahi, leta sadaka yako ukiwa na imani. Hauna imani, usilete sadaka yako. Sasa sijaleta hili somo kwa sababu napenda hili somo. Nina masomo mengi kuliko unavyoniangalia mimi hapa. Nina masomo mengi. Lakini wakati nazungumza na Mungu, nimepigana naye maswali mengi, akaniambia wewe unijui, mimi ndo naelewa. Nenda kawaulize watu wa Matui. Na nimeuliza maswali mara kwa mara. Hali walizo nazo watu wa Matui na hali Mungu wao walio nayo ni vitu viwili tofauti. Hajanisikia. Mungu wa Matui hajawahi kupata heshima. Na Mungu wa Matui hajawahi kuwapa watu wa Matui heshima. Utanielewa tu. Kwa nini? Wamekuja kanisani hawana imani. Kwa hiyo wanatunza uhusiano wao wa mwisho wa safari ya hapa duniani, sio uhusiano wao wa kuishi na Mungu hapa duniani. Hajanielewa. Uhusiano wa mwanadamu na Mungu sio wa kwenda mbinguni. Kilicholeta matokeo ya mtu kufa na kwenda mbinguni ni dhambi. Mungu alipomuumba mwanadamu hakumuumba afe. Dhambi ya bustani ya Edeni ndio Shida hii baada ya Adam na Hawa kumkaribisha mgeni anaitwa Shetani, na wakapata hasara kubwa sana. Hatukuwa watu wa kufa. Mungu alikuwa anatutembelea kila wakati wa jua kupunga. Alikuwa anawatembelea wanani? Adam na Hawa. Hata siku ile wamefanya dhambi, Mungu anasema Adam uko wapi? Maana ilikuwa ni ushirika kwao. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni ushirika. Kwa hiyo ilikuwa ni kutembeleana. Aisee, leo nakuja baada ya muda fulani nitakuja. Ni kutembeleana. Ni kutembeleana. Lakini shida ikatokea. Mgeni aliyekaribishwa wa kwanza wakakaa naye sebuleni alikuwa anaitwa nyoka. Na angalia maneno yaliyoingia naye pale. Maneno machache sana, lakini akatuondoa tukawa watu wa kufa. Machache sana. Tena anakanusha. Anajua Mungu alichosema, anasema eti Mungu amesemaje? Angalia haya maneno mabaya sana. Sasa anasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa hiyo mtoaji wa sadaka lazima atafute kumpendeza Mungu kwanza. Sema amen. Inamaanisha kama hautaki kumpendeza Mungu usilete sadaka. Oh. Hujanielewa, usilete. Okay, sawa, lete, lakini hata ya Kaini haijarudi. Lakini aliishia kuondoka usoni mwa Bwana. Kwani ni wangapi wanaleta sadaka lakini wanaondoka na magonjwa yao? Ni wangapi wanaleta sadaka lakini wamekunjana uso kama ya Kaini? Ni wangapi wanaleta sadaka lakini bado wanahirisi kwenye sketi? Hujawaona? Hujawaona? Ni wangapi wanaleta sadaka lakini bado wanaibua nyumba zao? Ni wangapi wanaleta sadaka lakini bado mbegu za mashamba yao hawazileti kwa mchungaji ziombewe? Ni wangapi? Ni wangapi? Maana yake hawana imani kwa Mungu huyu, hawana imani. Nisikilize mtu wa Mungu. Mungu huyu ndio Mungu pekee aliyekupenda wewe akakuumba kwa sura yake. Shetani hajawahi kuumba. Wewe unachezewa tu na dunia. Hata inapofika kwenye level ya kwamba unataka kumwendea Mungu wakati umebeba sadaka yako, usiangalie sadaka kwanza, tengeneza imani yako kwanza kwa ajili ya Mungu unayempelekea sadaka. Kwa sababu kama utengenezi imani juu ya huyo Mungu unayempelekea sadaka, Mungu hana shida na sadaka, hana shida na sadaka. Ngoja nikwambie, sadaka yako wala haimpelekei Mungu kitu kingine zaidi ya heshima. Na kwa njia ya heshima ya sadaka yako, imani lazima ihusike. Kwa sababu Mungu pasipo imani hatuwezi kumpendeza. Sema amen. Endelea na ule mstari. Katika sadaka yako wakati unamwendea Mungu lazima uamini unamkuta. Hivi yupoje kama hayupo? Yupoje kama hutamuona? Mtoaji wa sadaka lazima kwa njia ya sadaka heshima pia ya madhabahu ya Bwana itaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kile kilichofanyika kinyume na Mungu ambaye anavyotaka imekuwa dhambi. Imekuwa dhambi. Mimi sina shida na uwezo wa sadaka yako, sina shida na kiwango chako cha sadaka, sina shida na uwezo wako kwamba unatoa shilingi ngapi. Nina shida na moyo wako kwamba moyoni mwako huna imani. Na kwa sababu huna imani, ndio maana matokeo ya sadaka zako zote ulizoletaga inawezekana hata moja haijafika mbele za Mungu. Utaniambia kwa nini? Takujua tu, kwa sababu kiwango cha maisha yako sio kiwango Mungu aliyotaka uishi. Kuna kiwango Mungu alitaka uishi. Kuna level. Kuna level. Hujawahi kusoma? Nenda kaangalia kwenye kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Ukisoma kuanzia ule mstari wa 12 mpaka 15, maandiko yanasemaje? Anasema kwa kuwa utakaposikiza sauti ya Bwana Mungu wako na kwa sababu umekubali, sikiliza, anasema hautakuwa mgonjwa. Okay, swali linajiuliza, hilo andiko lilikuwa ni la wapagani au la wateule wa Bwana? Hebu mtu mmoja alisomee mstari wa 12 mpaka 15. Mbona ni rahisi tu, soma tu kama mashine. Kumbukumbu la Torati, kama unataka kuandika, kuna mwingine hajasikia. Sura ya 7. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Si unataka kujua sadaka yako haijapokelewa? Hapo nakujibu wewe kwamba mtumishi, unasema sadaka yangu haijafika. Haijafika ndio. Haijafika ndio, usikasirike. Hata za kwetu zilichelewa sana.
Sasa kwa umetoa mwaka mzima, alafu Mungu anakuambia ulikuwa unachangia, wala sio sadaka hiyo, sijaona sadaka. Hakuna, haijapatikana. Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12 mpaka 15. Neno sababu, sababu. Kwa sababu unaumwa unahitaji paracetamol. Na itakuwa kwa sababu umefanya mema unahitaji kubarikiwa. Na itakuwa kwa sababu, neno kwa sababu ni kwamba kuna kitu ulielekezwa na alafu ukafunga dirisha. Aliyekwambia fungua dirisha atarudi kukuuliza tena, umefungua dirisha? Alafu utamwambia kwani uliniambia nifungue, uliniambia nifunge? Atakwambia kwa sababu hujanisikia, fungua dirisha. Unanielewa ninachozungumza? Kwa hiyo atakurudishia. Hapo anasema na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma dada.
Na kuzishika. Basi Bwana Mungu wako atakutimiliza agano na rehema.
Basi Bwana Mungu wako atakutimilizia.
Atakutimilizia agano na rehema.
Sasa mwanangu, ukisoma vibaya, nina Biblia hizi. Hii ya karatasi na nyingine iko. Ndio maana ya kuishi kwenye Biblia. Wewe kwako si ya kupuliza vumbi Jumapili asubuhi. Kila alama kwenye Biblia inatakiwa uielewe maana yake. Au hujanielewa rafiki yangu?
Atakutimiliza agano na rehema.
Atakutimilizia, sio timiliza.
Atakutimilizia agano na rehema aliyowaapia baba zako.
Sawa sawa, endelea.
Naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza tena, atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowaapia baba zako kuwa atakupa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Utabarikiwa kuliko mataifa yote.
Hebu mwambie jirani yako, hii Biblia imeandikwa wakati ule mimi sijazaliwa na haina kazi. Wapendwa, tusitaniane. Unajua kuna vitu vingine hata ukikataa Biblia inakupiga kofi. Sio mimi nimesema, si Biblia imesema utabarikiwa kuliko. Hebu sema kuliko. Hebu mwambie jirani yako neno maana ya kuliko, naelewa wewe kwenye Kiswahili. Kuliko maana yake yuko atakayekuwa chini yako. Au Kiswahili tumefeli shuleni. Utabarikiwa kuliko. Watumishi, kuliko. Kuliko maana yake wewe huku hujazisikiliza sheria na amri. Moja ukitoa moja ukijumlisha 5. Sasa si rahisi tu unaangalia hata vioo, nenda nje kidogo jiangalie kioo. Je, wewe umebarikiwa kuliko? Hata ukiangalia hizi vioo vya kama havina mira, tafuta mahali kuna zile one way. Ukijiangalia tu hivi, nenda kwenye gari yangu na one way. Ukijiangalia tu hivi utajua umebarikiwa au uko kuliko, au wewe ndio kuliko yuko mwingine. Sio mimi nimesema, Biblia usomi. Jamani, Biblia inauzwa hata Muislamu akitaka ananunua. Iko vizuri kuliko vitu vingine vyote. Kwanza ina pumzi ya Mungu. Makaratasi mengine yote hayana pumzi ya Mungu. Ndio maana tukisoma Biblia watu wanaokolewa. Tukisoma Biblia tunapata raha. Tukisoma Biblia tunapata kesho haraka kabla hatujafikia kesho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa kuliko. Sasa piga hesabu, umebarikiwa au hujabarikiwa? Mwangalie jirani yako. Mwambie lete jibu. Umebarikiwa au hujabarikiwa? Mgonjwa hajabarikiwa. Elewa tu, piga pause. Mgonjwa hajabarikiwa kwa sababu ukishakuwa mgonjwa utawaza kuumwa. Unanisikiliza ninachosema? Hii kanuni ni muhimu sana ukiielewa. Maana yake kama kuna namna uko nje ya baraka, rudi kwa Yesu haraka. Si ni sawa sawa jamani? Rudi kwa Yesu haraka. Mwambie Yesu, nimepita njia ambayo kumbe ni wrong side. Siku Moja nilikuwa natoka Tanga, tukachemka barabara. Kuna mahali barabara imechepuka kidogo. Soma mwanangu, usichelewe. Ukichoka njoo nikuazime miguu. Endelea mpaka mstari ule.
Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu.
Je, hatuna tasa hapa? Mwangalie jirani yako. Ambelete jibu. Mwambie hata kwenye mawazo tu yenyewe ni tasa. Hata ukitembea barabarani hujawahi kumkuta Mkristo anatembea barabarani mpaka anafanya hivi kwa mikono. Usipokuwa makini anaweza akakurushia ngumi, na ukimuuliza aisee kulikoni, anakwambia samahani, samahani, samahani. Samahani. Kwa kweli basi nisamehe tu, nisamehe. Sio unajua maisha nayo bana, maisha nayo. Huyu mtu amebarikiwa au ni anatembea kwenye chini ya kiwango? Na ukitaka kujua wewe angalie Biblia inasema hivi, mpumbavu hutembea. Yaani ujinga wangu bana. Hujawahi kusikia mtu anaongea hivi? Huku kwenu hawapo, huku mmeokoka. Yaani wewe acha tu. Yaani hizi shida bana hizi. Wewe acha tu, wewe acha tu. Wewe acha tu. Mara ilibandika bandua ni kama zile kaseti za zamani. Ni one small tu, one small tu, one small tu. Ni kurudishia shida, bandika, bandika matatizo. Bandika shida, bandika matatizo. Nani huyu? Nani huyu? Huyu ni nani? Aliyebarikiwa kuliko kweli anaweza kubandika bandua? Kwanza ishara mojawapo ya baraka tutaona uso wako. Kwa sababu nikikupiga macho tu usoni. Ndio maana watu waliookoka nyuso zao zinang'aa kwa sababu zina mafuta kama za Musa alivyotoka kwenye maombi. Bwana hakika ukishakuwa kwenye utakatifu wa Bwana na unatembea kwenye sheria ya Bwana, hutatembea na uso uliokunjamana. Hapana. Biblia inasema Musa nani? Kaini alikunjamana uso kwa sababu hakufanya vyema. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa kuliko. Mwambie jirani yako kuliko. Mwambie kuliko imepitia mlangoni. Endelea kusoma mwanangu, nakupa nguvu za miguu. Mwambie jirani yako wote. Hebu mshike mkono. Mwambie wote. Mwambie ule mgongo wako. Mwambie tena wote. Kabisa. Kuna watu sasa hivi nilikuwa nasikia mwimbishaji jana akisema shuka chini, shuka chini. Kuna watu ukiwaambia shuka chini huku wamefungiwa bolti. Kwa hiyo haiwezi kushuka chini. Kifika standard ya shuka chini, mwenzako anakuambia samahani, wewe mtumishi wajue watu wengine nini hapa. Maana amekauka kau. Nakwambia nitavunjika, mimi ni samaki aliye samaki wa zamani. Anakwambia siku hapo. Ukipeleka chini tena anakwambia hapo ndio hapo zaidi. Huyo mtu yuko salama. Huyo mtu yuko salama. Kuna mtu hata jioni ikifika saa hii anawaza si bora ingerudi saa sita sita kidogo, kwa sababu hata usiku hana usingizi. Biblia inasema humpa mpenzi wake usingizi mzuri. Usingizi ni sehemu ya utukufu wa Bwana kwako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Atakuondolea ugonjwa wote, wote. Hebu sema wote. Hebu sema wote. Na mafua ya corona? Na tumbo ndogo? Mbona wote imepungua? Na ndoto za usiku? Na kukimbizwa na nyoka? Kabisa. Na kulala unakoroma mpaka watu wanasema jamani nani tena? Yaani unataka hiyo ndio mstari nimekusomea ili ujue kwamba sadaka yako haijapokelewa. Yaani najua weka alama hapo. Maana yake kwenye kanuni hiyo sadaka yako iko pending. Haijapokelewa. Lakini leo sisi tumekula tumbo, tunatembea nyuma ya tumbo. Lakini kule harufu haijafika. Hata Kaini alitoa sadaka lakini haijaenda. Na bahati mbaya sana haturudishaji huku. Ukileta debe 5 ukasema ndio fungu la 10 na kumbe ulipaswa kuleta debe 6, tunasema Bwana akubariki na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake, sisi tunaendelea kutafuna huku. Lakini Iko pembeni. Hajanielewa huyu mtu, hajanielewa. Hatukurudishi. Ndio kanuni ya Biblia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mwenye madhabahu haijafika, ila kwa watumishi huku viraka viraka huku chini sisi tunaendelea tu, kunaendelea kuna wili. Wewe, kwa sababu wa kwanza anayepaswa kubarikiwa ni wewe kabla ya mimi mchungaji. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mtoaji wa sadaka ndio anayeondoka na Mungu. Hajanielewa. Mtoaji wa sadaka ndio anayeondoka na Mungu. Ili huyo Mungu akaangalie kule nyumbani tena, anaongezewa ushindi tena, anaongezewa kuona tena, anaongezewa ufahamu tena, anaongezewa akili njema tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wewe hata ni binti mdogo hujazaa, ukishakuwa mwaminifu kwenye kutoa sadaka, anza kuwasemesha. Ukishika tumbo lako unasema, wewe unayetoka tumboni kwa majira utakayetoka utakuwa fulani. Yaani kuna raha ambayo hujawahi kujua wewe. Unashika tumbo, dada, binti yangu, unashika tumbo unasema, tumbo langu sikia, kwa kuwa kwa baada ya majira fulani utaleta mtoto, umlete Samuel. Sema amen. Umlete Samuel. Baada ya majira yajayo atatakiwa rais katika uzao wa watoto wangu. Lete, lete, lete rais kutoka hapa. Lete rais. Kwa hiyo wakati ukimzaa unazungumza, unamwambia, wewe mtoto sikia neno la Bwana, wewe ni rais wa Tanzania. Haijalishi anasikia, lakini kwenye ulimwengu wa roho anasikia. Masikio ya ulimwengu wa roho ni makali kuliko masikio ya mwili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji kugombana. Ukienda kwenye familia mbalimbali za Wakristo wana shida kwenye ndoa kuliko matatizo. Lakini huku hapana. Ndio dalili ya kujua sadaka haijapokelewa. Wana amani tele waijua sheria ya Mungu, wala hawana la kuwakwaza. Siku ulipoikataa sheria ya Bwana, ngumi zinakuhusu mama, na wewe baba, Pepsi zinakuhusu. Kwa sababu wakina mama ukimpiga ngumi na yeye anakupiga Pepsi. Saa ya mavuno wewe unapeleka 10 nyumbani na yeye anapeleka 10 kwenye kona. Mnategeana. Mnaenda kwenye familia moja, baba akichomoka mama anachomoa. Mama akichomoka baba anachomoa. Nikasema hii mbona lipwagi unapoguzi? Yaani baba akisubiri tu akitoka, mama naye anasubiri, hebu toka, chap, anapeleka nyumba ya jirani. Mama naye akitoka, baba chap, nyumba ya jirani. Sasa nikasema hii mpaka lini sasa? Hawa watu wamebarikiwa au wako kwenye laana? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo pasipo imani haiwezekani kumpendezesha Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kama sadaka zako umeleta kanuni ya kutokuwa na imani, tayari sadaka yako imekataliwa. Shauri langu, kwa sababu hata mimi ni shauri, tengeneza imani kabla hujapeleka sadaka. Sema amen. Maanake weka mazungumzo na Mungu, pata amani ndani, pata ushauri wa kiroho ndani, pata maelekezo ya kiroho ndani. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7 wa 4. Aliyepata anisomee. Mwanzo 22. Angalia huyu mtoaji wa sadaka anakuwa na masikio kama kuliko ya panya. Kwa nini? Kwa sababu anaelewa kile anachosikia ndicho kitakachompa maelekezo. Sema amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma haraka tutoke.
Ibrahim.
Ndio.
Naye akasema, hapa.
Ndio.
Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Mstari wa 3. Ibrahimu akaondoka.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanaye, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ndio. Ndio. Yaani anachanja kuni kwa ajili ya nini? Sasa ili ujue imani inahusika. Yaani kweli kama sio punguani huyu mtu ni namna gani? Unajua tukubaliane, kwa sababu imani ni kinyume cha akili yako.
Eti mama mchungaji anachanja kuni kwa ajili ya nini sasa? Hebu tukubaliane wapendwa, ili ujue imani. Imani unajua ni upumbavu fulani ambao wewe kwenye ustaarabu wako ndio umekwama. Anachanja kuni, wachungaji tukubaliane, anachanja kuni na hana kondoo. Huyu mtu ana imani au hana imani? Yaani najua lazima uelewe imani ni kinyume cha akili yako. Anachanja kuni kweli, wachungaji tukubaliane, anachanja kuni kweli. Nani leo ambaye Mungu atamsemesha kule nyumbani kwamba chukua ng'ombe wako mkubwa sana yule ambaye ni mzuri unampenda kuliko wote, peleka kanisani leo akamchunje, alafu achanje na kuni nyumbani, alafu anakuja na mtoto. Hao wacha mtoto huko ni hatua ya 18. Ng'ombe tu, ng'ombe. Kwa mara ya mwisho umepokea ng'ombe mzuri mwaka gani kanisani?
Mara ya mwisho.
Yaani mzuri ambao unajua kabisa huyu mtu kwa kweli.
Namkumbuka niliyetoa.
Anamkumbuka aliyemtoa yeye. Lakini aliyeletwa mtu ongea cha ukweli jamani. Sasa kama tu unamkumbuka uliyemtoa wewe, hawa watu wataweza kuleta kuni na ng'ombe mzuri wafike hapa kanisani asubuhi, wewe unakuja unasema jamani kuna nini tena? Alafu na kuni iko hapo mlangoni. Anakwambia mchungaji, leo Bwana amesema na mimi kwamba huyu ng'ombe nimlete hapa kwa kweli ni sadaka ya kafara ya kuteketezwa iliwe hapa kanisani. Hawa watu wote kila mtu aondoke na kinyango kimoja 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 tu, lakini kwa kula tunateketeza hapa hapa. Mwangalie jirani yako usoni. Mwambie una imani au unaimanika? Unajua kuwa na imani sio jambo jepesi. Na hapo ndio mahali watu wamejaribiwa. Hapa Biblia inasema akamjaribu Ibrahim. Kwa sababu ni kitu ni ngumu. Jamani, Yesu atusaidie. Ni ngumu lakini ndio mlango wa kupitia. Hivi wangapi wamewahi kuogesha ng'ombe kwenye dipu? Hivi wakati unamswaga ng'ombe, kama ng'ombe angejua pale ni kwenye shimo naenda kudumbukia alafu ndio nioge, angekugeukia tu akwambia lo, samahani, hivi unajua wewe una nguvu kuliko mimi. Angekutwanga mara mbili tu imetoka. Unamwambia ise samahani, samahani, sikurudii. Takuosha hata kwa maji ya sabuni. Kumpeleka ng'ombe kwenye dipu, anaenda anadumbukia. Unajua kutoka kwenye mlango wa kuingia dipu kule chini ni shimoni na amewekwa maji ili akidumbukia ajichonge kote. Kwa imani Ibrahim akaamua kwenda akachanja na kuni. Dada maliza. Ndio. Akachanja kuni.
Kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa.
Ndio.
Akaondoka, akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Ndio.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali.
Ndio. Tosha. Tosha mpaka hapo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia, ni hatua. Kwa hiyo unabeba kuni. Cheki basi imani inavyotenda kazi. Unabeba kuni, alafu sio jambo la dakika moja ili usahau, kama vile vidonge una meza hivi. Wangapi wanatafunaga chloroquine? Kwa mara ya mwisho nilipewa wakati ule nilikuwa nakula dawa, nikapewa chloroquine na daktari akaniambia unakula 4 4 2. Hapo wako wenzangu waliokula hiyo chloroquine miaka hiyo. 4 4 2. Nikaziangalia vile vidawa vyenyewe vidogo vidogo, nikamwambia mke wangu, hamna kitu hapa. Nikapiga zote 10. Pap. Habari za kweli kabisa. Hakuna sura niliacha kuona. Mimi kwa haraka niliviona ni vidogo, lakini hakuna sura niliacha kuona. Kwa sababu hata ile imani ya kwamba nile leo nile kesho ninaona kama nitachelewa. Wangapi wanaweza kuthubutu kufikiri juu ya kwamba ninapewa sadaka alafu ninabeba ninaongoza na sadaka, lakini pia wakati huo sio kwa haraka. Ni kama leo uambiwe peleka sadaka Kiteto kule, alafu unawaswaga kabisa mpaka na kuchoka, lakini pia kuni iwepo. Sio kitu chepesi. Unajua.
Watu wengi wamekwama. Kwa hiyo kama imani haimna, huwezi kufikisha sadaka inayotakiwa madhabahuni kwa Bwana. Kwa hiyo badala yake utampa Mungu chenji. Kwenye chenji Mungu hayupo. Fanya hivi sikio lako. Mwambie kwenye chenji. Mwambie wewe sikio, kwenye chenji umenisababishia shida duniani. Chenji yako, chenji, chenji, chenji. Yaani wewe unamchenjia Mungu, hufiki mahali kwenye level pa kuweka mkakati na Mungu. Wapendwa, lazima tuweke mkakati na Mungu. Weka mkakati na Mungu. Mwambie jirani yako, weka mkakati na Mungu. Tena ikiwezekana, weka mkakati wa kila Jumapili. Yaani kwamba Mungu unayeishi, Jumapili ijayo nakutolea shilingi kadhaa. Hata kama huna, kwa sababu chanzo cha imani huja kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo tengeneza imani yako kwamba Jumapili ijayo Mungu unayeishi nitakutolea kiasi kadhaa. Haijalishi sijui kuna mawimbi, sijui kuna jua, nitakutolea shilingi kadhaa. Weka patana ili Mungu akiangalia aseme nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Kwa hiyo imani ni ya muhimu sana. Sema amen. Kanuni ya pili. Twende kwenye kanuni ya pili. Pata maelekezo juu ya hicho hiyo. Nimeandika kabisa hicho alafu stroke hiyo sadaka. Pata maelekezo. Kanuni ya pili, pata maelekezo juu ya hicho hiyo sadaka ni kiasi gani na wapi utolee hiyo sadaka. Bali Bwana Yesu asifiwe. Pata maelekezo. Hebu sema amen. Mwambie jirani yako, paka sadaka inahitaji maelekezo. Hii kanuni hii ni ngumu. Sababu kama ya imani ukivuka, ya maelekezo pia lazima uvuke. Kwa sababu ukishakuwa mwaminifu kwenye kumsikia Mungu, maelekezo unavuka. Sema amen. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15. Alafu tutaangalia kitabu cha Luka Injili. Luka sura ya 15, alafu tutaangalia Luka Injili sura ya 15 ule mstari wa 9 mpaka wa 10, mistari miwili. Soma Mwanzo 15:9 mpaka 10.
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3
Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3.
na mbuzi mke wa miaka 3
Kwa nini anataka mbuzi mke? Kwa nini anataka mbuzi dume? Pata maelekezo. Sio unakurupuka tu. Kwa sababu wetu una mang'ombe maelfu maelfu, unasema tu wewe ng'ombe pelekeni yule. Aibu yangu. Takula kwako. Badala ya kuvaa suruali kama suruali utavaa kama sketi. Siku moja utashushia kwa juu. Kwa sababu huelewi kanuni inavyodai. Kanuni ikishadai maana yake Mungu habadiliki. Wewe utabadilika, Mungu habadiliki. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anasema ehe,
na kondoo mume wa miaka 3
kule hajataka mbuzi dume, kataka mbuzi jike. Hivi hizi maelekezo wapendwa, tukubaliane. Hizi maelekezo wachungaji, si ni maelekezo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua mimi najaribu kuangalia, kwa sababu umekosa maelekezo, ndio maana badala ya kuleta shilingi 1000 wewe umeleta shilingi 1000 au shilingi 500. Badala ya kuleta shilingi 50,000 wewe umechomoa 5,000 pale ukasema ngoja ninunulie samaki jioni, ikawa 45,000 na Mungu anataka 50,000, imekula kwako. 45 umetupa bure kitendo. Umecheza karata tatu, ukaishia hasara. Mimi nazungumza maisha. Sema amen. Sema amen. Nazungumza maisha ya huyu mtoaji wa sadaka. Ehe, endelea mama. Pata maelekezo.
Na hua na mwananjiwa.
Na huwa na mwananjiwa.
Akampatia hao wote,
Akampatia hao wote. Kwa hiyo
akawapasua vipande viwili, akaweka kila kipande kuelekea mwenzake,
akawapasua vipande viwili. Akaweka kila kipande kuelekea mwenzake.
ila ndege hakuwapasua.
Ila ndege Hakuwapasua. Tosha. Injili ya Luka. Angalia haya maelekezo, mtu wa Mungu. Mimi nataka tuone kanuni hii. Kanuni usipokuwa unaitumia una hasara. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakushauri mtu wa Mungu, hebu patana na Mungu. Narudi tena nakushauri, sikiliza basi hata ushauri kangu kadogo. Jana nikakwambia hata pumba inafaa kwa kuku. Kwani watu wa kila makande pumba si kuku wanayo? Angalia maelekezo akawapatia wote. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Ibrahim alikuwa msikiliaji mzuri juu ya nini anachotaka Mungu. Sio kwamba Ibrahim alikuwa na mbuzi jike tu, no. Sio kwamba alikuwa ana kondoo dume tu, no. Sio kwamba ana miaka 3 tu ng'ombe wake, no. Ibrahim ni tajiri kuliko matajiri wote. Wewe kamuulize ukifika mbinguni ukimkuta mahali amekaa. Mambo ulikuwa mtu wa namna gani? Atakwambia mimi mwenyewe baba wa imani. Kwa sababu nilipoambiwa mtoto siku 6, ingawa najua sina mwingine. Na anajua alimpatia uzeeni miaka 100 ndio anapata mtoto. Haikuwa jambo jepesi. Wewe na uhakika ni mtu kumkubali Mungu na kumwelewa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Luka sura ya 2 mstari wa 22 mpaka 24. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Soma tu kutoka hapa ukiwa mpumbavu tena inakuhusu. Luka 2:22 mpaka 24. Aliyepata akanisomea nitafurahi, au nisome mimi, lakini ningependa usome wewe kwa sababu
Kisha zilipotimia siku ya kutakasika kwao, kama ilivyo torati ya Musa,
Ndio. Kama ilivyo torati ya Musa. Weka pause, weka pause, weka pause. Torati ya Musa ina kazi gani wakati Yesu ameshabeba msalaba? Hapo ndio mahali umechemka ukawa mpagani. Hakuna kitu kibaya Mkristo akawa mpagani ndani ya Kristo. Wewe ni mbaya kuliko asiyeamini.
Walikwenda naye hata Yerusalemu,
Walikwenda naye mpaka Yerusalemu wamweke kwa Bwana,
wamweke kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana,
kama ilivyoandikwa katika sheria. Sheria ya nani jamani? Haleluya. Ndio maana nataka usome Biblia ili nikiondoka, jamani, nitaondoka Mungu akipenda, lakini wakikupiga swali mwambie imeandikwa. Sema amen. Na nimefurahi sana mara hii nilipokuja Matui kwa sababu wachungaji wamekuwepo hapa, ili kesho wakiulizwa na mshirika waseme imeandikwa, na Wakristo wakimuuliza mchungaji, mchungaji naye awaambie imeandikwa. Sio maneno ya hewani. Sio kwamba nimeambiwa pokea gari alafu mchungaji gari iko wapi? Atakwambia haijaandikwa. Haijaandikwa. Mtu atakula kwa jasho yake. Alafu unataka gari. Atapaki muna. Hata nikikuuliza nyumbani pale umetengeneza hata kivuli cha gari, utaniambia huwa inakaa sentimita ngapi? Sasa hata sentimita sio hata za kwetu zimepaki pale. Habari, Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mahali fulani, mama mmoja wa Kiislamu, mume wake ni kiruka njia. Nikisema hivyo Kiswahili naeleweka? Yaani ana nyumba nyingi. Na yule mama akaleta shati ambalo mume wake anapenda sana. Na kwa kuwa ni mtu wa itikadi kali, tuseme mlokole kwa upande wa kwao, akaogopa kuingia kwenye mkutano, kwa hiyo akasimama mahali huwa anapita na gari. Alafu siku hiyo kwa bahati mbaya sana nimekuja niko resi sana, sijajua hata nilikuwa nakimbiaje, na sio kawaida nikimbie sana kwa wakati naelekea madhabahuni. Yule mama akanyamaza, akaona siku hiyo nikapita resi, na siku zote anajua nakuja taratibu. Akaenda kwa kunyata mpaka mahali nimesimama. Na wakati ule tuna mlinzi analinda gari. Hata kwenye mikutano yetu ni wako walinzi, mimi sikuambia ni nani nani, lakini wanalinda gari. Na yule mama akanyata kwa kunyata, mlinzi sijui kasinzia, akakaa mbele ya gari anafikiri mtu mbaya anapitia tu mbele.
Yule mama akasema sitaki mbele, nataka vumbi la tairi ya gari. Sitaki vumbi nyingine, vumbi la tairi ya cheki hiyo imani. Vumbi la tairi ya gari. Na akaona akipita kwa pembeni, akapita kwa nyuma, kuna ile tairi ya spare imekaa pale nyuma, akafuta ile tu ile shati, tena akafuta kwa ndani. Kwa hiyo akatumia ile shati kufutia kwa ndani ili atumie kama mafuta. Sasa kesho kutwa atakuja kushuhudia. Akatumia ile vumbi kama mafuta. Akalipofuta tu akaondoka taratibu, mlinzi ameng'aa macho tu. Wewe Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Bwana Yesu asifiwe. Akachomoka na hilo vumbi la shati, akafikisha nyumbani, akaisukutua sukutua, akaweka kwenye begi, kwenye nani, kwenye sanduku. Baba siku ya pili anamwambia mama, naomba lile shati langu nalolipenda sana. Mama akasema imelipa hii, imelipa hii. Imelipa hii. Akamwambia lile lenye madoa madoa, ndio ndio, hilo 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 hilo. Si unajua nalolipenda sana, ndio ndio. Hey, yeah. Yule mama ameamini kwamba hii gari inayowabeba watu wenye kutoa mapepo, gari tu lenyewe pia lina nguvu ya kutoa mapepo. Kwa hiyo akampa ile baba ile shati. Siku zote huyo baba akiondoka asubuhi atarudi saa 8 ya usiku au kesho. Siku hii ya leo alipovaa ile shati yenye mafuta matakatifu ya vumbi, saa 10 yuko nyumbani. Saa 10 yuko nyumbani. Nakueleza habari za saa 10. Alafu mke wake anasema, nikamwambia, baba leo umewahi sana. Hujaniambia lakini nikuandalie chakula gani cha jioni? Akamwambia, usijali mama. Wewe andaa ile unayependaga wewe. Leo haondoki mtu. Unajua kwa nini? Mafuta matakatifu. Amekaa amesubiri chakula na akaoga. Mke wake akajitahidi kwa kweli. Unajua kuku aliyepotea siku ukimuona na wimbo mdogo mdogo unaimba. Pashia na maji, andaa kila kitu, kamsugua na miguu imetoka hiyo. Siku ya pili baba haondoki. Kuku amefungwa mkamba hiyo. Haondoki. Kisa mafuta matakatifu. Ya nini? Vumbi ya gari ya mtumishi. Yule mama alipoona siku ya pili hajaondoka nyumbani akasema siwezi kukaa na ushuhuda. Siku ya pili huyo hapo. Siku ya tatu huyo hapo. Wakati umeita watu wa kushuhudia, huyo mama naye akajichomoza, huyo. Amefunga na kichungi chake. Nikamwambia mama, wewe una ushuhuda gani? Mbona mimi sijakuona hata kwenye viwanja hivi? Akasema wewe ngoja nikueleze. Lete maiki. Akasema unajua, sikiliza mtumishi. Hata hao watu wanachelewa tu hapa unaowaombeaga. Waende hata kwenye vumbi ya magari yako. Waende kwenye vumbi ya magari yako. Hivi si amewamaliza kabisa eh? Wanachelewaga tu hapa. Waende kwenye mavumbi ya gari yako. Akasema mume wangu alikuwa harudi nyumbani, ana mwaka wa 7, harudi hiki mapema. Nikaja mtumishi siku hiyo ukaja unakimbia sana kidogo hata unigonge. Alafu mimi nikaja nikagusa shati langu na ile tairi ya nyuma kwa sababu na nimemwona mlinzi yuko mbele ya gari. Nilipofika siku ya pili mume wangu anasema nipe ile shati ninayopenda. Nikasema hii shati ina mafuta ya mtumishi. Lazima mafuta ya mtumishi tu. Kwani nimempa mafuta yako ya kujipaka? Imani ni ujinga. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema nilipomvalisha tu alipovaa, siku hiyo saa 10 yuko nyumbani. Na unajua wakati anakuja kushuhudia yuko naye. Na mzee amevaa tena ile shati yenye mafuta. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida yako, una akili lakini haina makamasi. Unahangaika kwa nguvu zako mpaka mwakani. Usipofundishwa na Bwana ni bahati mbaya tu. Wewe kimbia mpaka soli zitaisha. Wewe ni bahati mbaya tu. Kata matairi yaliyoisha kwenye magari mpaka utayamaliza yote ya matui. Wala hutafanikiwa. Jamani, kwa Bwana kuna raha. Ukimjua Mungu hakuna kitakachoshindikana. Sasa huyu mtu ambaye anaitwa Ibrahim na huyu Yesu, hawa wazazi wa Yesu wanampeleka mtoto wao kama sheria ilivyo. Endelea kumalizia ule mstari. Ehe.
Kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba ya mamaye na aitwe Bwana.
Sawa sawa. Ndio. Sawa.
Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana.
Sawa.
Hua wawili.
Kwa nini wasitoe watatu? Piga pause. Kwa nini wasitoe watatu? Walichukua reference wapi? Kwa Ibrahim. Soma Biblia yako, usisome Biblia ukawa na makengeza. Waliangalia reference. Sheria ya mtoaji wa hua wa kwanza ni nani? Wakasema Ibrahim, baba yetu wa imani. Wakaenda kule. Walipofika pale wakakuta huwa ni wangapi? Wawili. Akasema hapa hapa, hapa hapa, tusing'ote hapa, hapa hapa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaniuliza swali akasema, je, mtoto wangu kama ni wa kike? Nisikilize mtu wa Mungu. Imeandikwa kwenye Wagalatia sura ya 3 mstari wa 28. Kama una Biblia yako soma. Hakuna mtu mume, hakuna mtu mke. Shida yako unasoma Biblia leo, kesho unaacha. Tafuta ahadi ya Mungu kwenye Biblia. Ndio maana watu wengi hawapokei ahadi za Mungu kwenye Biblia. Wakatoa hua wawili na mwananjiwa kama ilivyoandikwa kwenye sheria. Maanake walienenda na kile ambacho kimesemwa. Kumbuka Yesu ni Bwana. Kumbuka Yesu ni mwana wa Mungu. Kumbuka Yesu hajazaliwa kwa mfumo wa kibinadamu. Yesu alizaliwa kwa mfumo wa mbinguni. Lakini mambo aliyofanya yakaleta matokeo chanya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kwamba Yesu ni mzaliwa wa kwanza kwa wote wenye mwili kwa ajili ya Kristo. Hii kanuni ni ya muhimu sana. Pata maelekezo, pata maelekezo. Pata maelekezo. Haijalishi una ng'ombe 1000. Usiangalie tu kila ng'ombe ukasema nampeleka kanisani. Muulize Mungu, nimpeleke mwenye kidevu? Ndio maana waganga wa kienyeji wanawazidi. Sababu ukienda kwa mganga wa kienyeji anakuambia tafuta jogoo ambaye hapa shingoni ni mweupe mweupe. Wewe kwa nini wanataka mpaka mweupe mweupe? Kwani usiwaambie jogoo ni jogoo alo, maada anawika kukuruku inatoka hiyo. Atakwambia samahani, kama hutaki masharti ondoka hapo, usilete upuuzi wako. Bwana Yesu asifiwe. Mara anaweza akakwambia sheria nyingine, mara akwambia jogoo ambaye hapa juu hana nywele kichwani. Wewe jogoo ambaye hana nywele kichwani utamkuta wapi? Kama sio utatembea mpaka kesho kutwa. Mara akwambie lete mkojo wa panya. Wewe unautoa wapi mkojo wa panya? Utatafuta panya wapi saa ngapi wakojoe? Ngumu. Sheria Mungu aliyetupa sio nzito, Biblia inasema. Ni nyepesi, lakini ni sisi tukubali rohoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo lazima mtu upate maelekezo. Malaki ile 3:10. Malaki 3:10. Naenda haraka haraka kwa sababu kuna sababu. Naenda haraka haraka kwa sababu kuna sababu. Sitaki niache nishindwe kumaliza, lakini wacha Roho Mtakatifu atanisaidia. Kama naishia hapa tutafanya maombi. Sema amen. Sema amen. Kesho tutaangalia kanuni ile ya 3, kwa sababu naona dakika zangu kama zinataka kunitupa mkono, lakini nitabanana kidogo niguse na hii kanuni ya 3. Ngoja tusome hiyo Malaki. Hebu soma hiyo Malaki.
3.
Malaki 3:10.
Leteni zaka kamili ghalani.
Kwa hiyo kama sio kamili usipeleke. Haja nielewa. Pata maelekezo. Jamani, si kwenye neno. Pata maelekezo. Kama sio kamili usipeleke. Kama umeiba, kaa na Mungu huko nyumbani kwako. Sio mimi nimesema, si Biblia imesema. Leteni zaka isipokuwa kamili. Kama akikwambia 1000, usipeleke 999.9. Mwalimu, tarakimu ikipungua inakuwa tarakimu? No. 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 Nenda kwenye makato ya kibenki utaona wanapokata mpaka na senti. Mpaka unawauliza, hivi benki imeokoka kuliko Yesu au imeokoka kuliko sisi? Wanakata, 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 wanakwambia na senti kadhaa na nini na nini na nini na nini. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu bahati mbaya sana wakopaji walioko makanisani wanaenda kuchukua mikopo, wanakatwa mpaka na bima, wanakatwa na sijui na insurance, lakini huku kanisani hawatafuti insurance. Wachungaji lazima tuwe makini jamani, lazima tuwe makini. Huku kanisani hawatafuti insurance. Kule kwenye benki wakikukopesha hela wanakukata na insurance. Wanakukata vitu ambavyo mpaka unasema hivi sasa ndio hii ni mkopo. Ukichukua milioni 10 wanakata kata kata kata. Hawakataki nini kwako? Wewe utakuwa mtoto wa benki. Wanakata wakati tena nyingi. Nikamuuliza mwalimu mmoja kule mahali fulani, 43. Nikamwambia jambazi wewe. Jambazi, jambazi. Mwangalie jirani yako. Mwambie ni wewe. Mwambie jambazi. Tukubaliane wachungaji. Hebu tuongee cha kweli. Tuongee cha kweli. Aliyekatwa NSSF na aliyekatwa NPF ni Yesu au ni wewe? Eti wachungaji tukubaliane. Ni Yesu au ni wewe? Sasa kwenye kamili utakuwa umekamilika ukipeleka 43,000? No. No. Kwa kuwa aliyekatwa ni wewe, wewe jiibie wewe, usimwibie Mungu. Piga basi hata ngumi kama hauwezi. Leta nikuchape wewe ngumi. Sio nini, sie nikawa kama nabii. Anakuambia nipige kibao, ukimkataa kumpiga anakuambia kwa kuwa umenikataa, Mungu na atakupiga ufe. Anayekatwa ni nani? Ni mwenye mshahara au Mungu anayetaka haki yake? Ni mwenye mshahara, kwa sababu siku ya kulipwa NSSF si mnarudishiwa? Mwalimu, hebu nisaidie. Si mnarudishiwa? Si ni sawa sawa? NSSF ni malipo ya uzeeni, hata kama bado sijawa mzee. Sasa siku wewe unalipwa kwenye malipo ya uzeeni, Mungu sasa hivi hajazeeka, hajawahi kuzeeka. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Wewe mpe ya kwake, mpeni Kaisari ya Kaisari. Ya Mungu. Jiangalie basi uso wako, uso mzuri kama wa kwangu. Ndio maana kuna magonjwa mengi majumbani, watu hawaponi, watu wanaendelea kuwa na laana, watu wanaendelea kuumwa magonjwa. Zile pesa ulizomnyima Mungu unapeleka, unaenda kutafutia bima zingine, unaenda kulipia madawa mengine, hata uponi basi. Na wataalamu wa madawa wanasema dawa zinapozidi kuwa nyingi kwenye mwili inazidi kuwa ugonjwa. Sasa ndio nini? Haleluya. Fanya basi hivi kidogo kama unanielewa. Naona kama umekasirika. Mfanye hivi kidogo. Naona umekasirika kidogo. Umekasirika kidogo. Umekasirika kidogo. Ha? Unaandika fomu kwenda kuomba mkopo. Braki. Milioni 10 ninaomba. Alafu wanakukata kata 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 kata. Inabaki milioni 9,200,000. Kwani waliongea na wewe? Wakati wanakata, hebu tuulizane. Waliongea na wewe? No, hata waongei. Unaenda tunaangalia kwenye salary slip, unakuta ni milioni 9,200,000. Ukiuliza swali wanakuambia kuna bima, wanakuambia toa bank statement. Kwanza hawaulizani na wewe, toa bank statement tuangalie. Utakuta imeorodheshwa pale. Alafu waambie sitaki mkopo wenu, atakwambia imeshaliwa, lakini hamna shida. Sisi tunajua tutapokea mkopo huo baada ya mwaka moja. Kwa hiyo huo umeacha hiyo hela yako hapo kwenye akaunti, tunakukata na riba. Tutajua jeuri yako. Jeuri ya sabuni ni kuishia kwenye nguo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio mimi nimesema, ni habari za kweli. Mungu anachotaka, leteni zaka kamili ghalani mwa Mungu. Peleka kamili. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 14 mstari wa 17 hadi 20. Naomba nisomee ile mstari wa 20 tu. Alafu mwingine utaendelea tu kwa wakati mwingine, alafu tuende kwenye kanuni ya tatu. Leo lazima nimalize kanuni ya tatu ili kesho nifike mahali fulani ninakopataka. Usiwahi, maana ulishachelewa. Wewe usiwahi.
14:20.
14, 17 mpaka 20, lakini wewe soma 20.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana.
Ni kitabu cha Mwanzo 14:20. Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako.
Ndio. Sawa sawa.
Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote.
La vitu, mwambie jirani yako, la vitu vyote.
Vyote.
Jana tukahesabu sadaka ziko nchi hii tu ina sadaka zaidi ya 20. Yaani na vitu vinavyotoka ardhini zaidi ya 20. Nikamuuliza mchungaji hapa, akaniambia zaidi sana amepokea mafungu ya 10 ya vitu vinne. Kwa hiyo 16 yote jambazi. Pata maelekezo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Pata maelekezo. Sio sina shida. Lakini angalia kiwango unachoishi cha maisha.
Kwa sababu hujapata maelekezo, unaishi chini ya kiwango. Kwa sababu hujapata maelekezo, unaishi kwa namna ambapo sivyo Mungu anapotaka uishi. Jamani, ugonjwa sio haki yetu, umaskini sio haki yetu, mapungufu sio haki yetu. Haki yetu ni kuishi na Bwana, tumuone Bwana hapa duniani na baadaye kwenye ufalme wa mbinguni. Yesu akasema haki yenu isipozidi ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia. Lazima haki yetu watakatifu izidi ya waandishi na Mafarisayo. Wao wanatoa fungu la 10 la mnanaa, sisi lazima tuwazidi wao, kwa sababu wao wanatoa mnanaa, lakini sisi tunapaswa tutoe na zaidi ya mioyo yetu ambaye Bwana ametuwekea ndani yetu. Haleluya! Akatoa fungu lake la vitu vyote, fungu la 10 la vitu vyote. Hata nikikuuliza mwaka huu, mtu mwingine akaniuliza swali akasema, mtumishi, hii darasa unalofundisha huku hatujawahi kufundishwa, ndio leo unafundishwa. Fungua macho sasa. Mungu amekupenda, ndio maana amekutumia ujumbe huu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye kanuni ya tatu. Tumalize hii kanuni ya tatu. Sasa hii kanuni ya tatu nitagusa tu mambo kadhaa, tamalizia kesho kwa sababu ina vipengele vingi sana. Na vipengele 1, 2, 3. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya tatu. Nini kusudi la kutoa hiyo sadaka unayemtolea Mungu? Nini kusudi la kutoa hiyo sadaka unayemtolea Mungu? Kama unaandika, andika hivyo. Maana kusudi limebeba sababu mbili. Kwa hiyo ina maana kama una kusudi la kutoa sadaka, ndani ya kusudi kuna sababu. Lakini B na C, na sababu limebeba sababu, na sababu imebeba kiasi cha sadaka. Andika tu hivyo hivyo. Kwa hiyo kusudi linabeba sababu, na sababu inabeba kiasi, na kiasi inabeba aina. Yaani maana yake aina lazima itakuwepo hapo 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 hapo, yani ni sekunde na sekunde unaingia. Ehe. Na aina, sikiliza, na aina imebeba wapi utoe hiyo sadaka, wapi utoe hiyo sadaka, na wapi imebeba lini. Nataka Mungu akusaidie. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lini utoe? Maana yake lazima ibebe lini, kwa sababu kama sadaka imeamuriwa utoe leo, ukiacha kesho. Ngoja nikupe ushuhuda. Umeandika? Ngoja nirudie. Ngoja nirudie, kuna mtu bado hajamaliza kuandika. Nasema hivi, ni nini kusudi la kutoa hiyo sadaka? Maana kusudi limebeba sababu, na sababu imebeba kiasi, na kiasi imebeba aina ya sadaka, na aina ya sadaka imebeba wapi upeleke hiyo sadaka. Maana yake utolee wapi hiyo sadaka, na wapi imebeba lini utoe hiyo sadaka. Hello? Kuna mtu hajaandika vizuri? Sijali. Kuna mtu hajaandika vizuri? Naomba nirudie. Usijali. Nataka tu kesho ukiniuliza, hata Mungu wangu ukimuuliza kujibu. Kanuni ya tatu inasema hivi, nini kusudi la wewe kutoa hiyo sadaka? Maana kusudi limebeba sababu, na sababu imebeba kiasi, na kiasi imebeba aina ya sadaka. Ehe. Na aina imebeba wapi utoe sadaka, kwa sababu wapi haijakupa lini. Alafu ni wapi, baada ya wapi kuna lini utoe sadaka. Lini utoe sadaka. Kuna mtu bado, nirudie tena? Yaani sitaki upotee. Kwa hiyo ukifika kwenye sababu weka koma. Ukianza kusudi weka koma. Ukifika kwenye kusudi weka koma.
Ukifika kwenye kiasi weka koma. Ukifika kwenye aina weka koma. Ukifika kwenye wapi utoe weka koma. Ukifika kwenye lini utoe, ndio umemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wananielewa? Wangapi wameandika na wameelewa nilichosema? Watu wote wameelewa nilichosema? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikupe ushuhuda kabla sijaendelea. Miaka 5 iliyopita nilipewa maelekezo ya kutoa sadaka. Miaka 5. Na sadaka ninatakiwa nipeleke umbali wa kutoka kwangu ni kilomita 70. Kilomita 70. Na mtu ninayempelekea ni mtu mlemavu. Na yule mtu mlemavu zamani alikuwa mtumishi wa Mungu. Na nikapewa sadaka kwa hesabu ya watoto wangu. Na wale watoto nikawataja. Na katikati ya kutoa ile sadaka nimeshika bahasha. Wakati natoa sadaka, kila mtoto nilipewa alama kwamba huyu mtolee kiasi fulani, huyu simtolee kiasi fulani. Kwa hiyo wakati nashika sadaka nataka kuweka hela, Mungu ananiambia ya huyu usiweke kiasi hii. Na kwa sababu nilikuwa msikivu na msikiliza Roho Mtakatifu, nilikuwa makini sana. Nilipomaliza kutoa, nikamwambia mke wangu kesho kuna mahali tutaenda alfajiri sana. Lakini jioni mtu mmoja akanipigia simu akaniambia naomba tuonane asubuhi. Nikamwambia hamna shida. Nikasema kwa sababu sijampigia yule mtu nayempelekea sadaka taarifa, hamna shida, ngoja nifanyaje? Ngoja nionane na mtu alafu nitaenda kesho kutwa. Kumbe ile siku nimeweka kwamba kesho nitaenda, yule mzee kule mahali ninaenda kumpelekea sadaka hanijui na sijampigia simu na hajui kwamba nitakwenda. Alfajiri saa 12 akamwambia mke wake kuna wageni leo wanakuja na gari, fungua mlango. Mke wake akaamka akamwambia ni saa ngapi watakuja? Akasema wanafika mapema kabla hatujafungua. Sasa wewe fungua mlango ufanye usafi. Mama akaamka, naye mama ni mkongwe, akaamka akahangaika, lakini bahati mbaya sana jamaa hajaja leo. Manake nini? Yule bibi akamwambia mume wake hajaja mpaka saa hizi, unaona umeninyima usingizi. Unajua usingizi wa wazee ni asubuhi. Si unaona umeninyima usingizi? Sasa siku ile naenda ile alfajiri tena, yule baba anamwambia jana wamechelewa, lakini leo wanakuja. Akamwambia hatoki mtu hapa. Hatoki mtu hapa. Jana umeniambia nitoke, hizi ndoto zako za uzee, hii ni uzee tu nakusumbua. Mama akakataa kutoka. Tumefika tayari saa 12 kasorobo tuko pale. Alafu watu wanapita pita pale, nikamwambia jamani, kwa fulani ndio wapi? Wakasema ndio hiyo nyumba hapo mbele. Nikamwambia okay, kwa sababu nilikuwa na ramani. Akaniambia ndio hiyo nyumba hapo mbele. Nikamwambia okay, nani anaweza kutugongea? Akasema wale si wazee bana. Subirini subirini kidogo. Nikamwambia gonga tu mlango hapo, kuna wageni wenu, wacha wapumzike, lakini wajue kuna wageni wako mlangoni. Kumbe kule ndani yule bibi na yule mume wake wanakurupushana. Fungua mlango mama, wameshakuja. Na sio wamesikia ngurumo ya gari. Fungua mlango bibi. Mama wameshakuja. Wameshakuja eti. Nimeona eti, nimewaona wameshakuja. Nimewaona. Ametuona wapi? Jamani, Bwana Yesu. Nakupa tu ushuhuda upate kuelewa nidhamu ya sadaka iliyo nayo. Na ghafla yule mama akafungua kwa bahati. Kwa sababu wale wa jamaa wameenda wakagonga. Jamani, mabibi na babu, kuna wageni wenu wamesimama na gari pale. Yule mama akakurupuka. Alipofungua mlango akaona mlango ni kweli gari iko mbele ya mlango. Akafunga mlango. Kumbe amerudi kwa mume wake, akamwambia nisamehe mume wangu. Ni kweli kuna gari mbele ya mlango. Nisamehe bana, nisamehe. Wamalizane kwanza. Ghafla akarudi. Akaja mpaka kwenye gari, akaja upande wa dereva, sijajua nani amemwambia upande wa dereva ni upi. Akaniambia sasa sikiliza mwanangu, poleni na safari. Ilikuwa mje jana eh? Nikamwangalia. Kwa tuje jana. Ilikuwa mje jana eh? Nikamwambia nani amekwambia bibi? Akasema jana tumegombana na mume wangu. Nyewe mniombee msamaha kule ndani maana hata leo alishawajua mnakuja. Nikamwambia bibi, ni kweli ilikuwa tuje jana. Sijajua hata kitu gani imetuzuia. Tusamehe tu wewe kwanza. Alafu tutaenda kumwomba babu msamaha. Akasema kwa hiyo mmenisamehe, haya na nyie muombe mkaniombee msamaha kule ndani. Akarudi ndani, akamwambia ni kweli wamekuja. Sasa Baba, wao tufanyeje sasa? Akasema hawa ni wageni wangu, hawana shida, hawana haraka. Wewe tafuta, fanya usafi, maana ulikataa kufanya, watasubiri kwenye gari. Tukasubiri kwenye gari. Si jana hatujaenda. Tukasubiri kwenye gari. Sheria ya sadaka ni nzuri ukijua. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Alafu ghafla wakafanya, yule bibi akahangaika akafanya usafi wake, mara wajukuu wakatokea, wakaanza kumsaidia, watu sijui na kukoka moto, sisi tukashuka. Tukaenda na mke wangu. Cha kwanza, yani babu shikamoo, kwa nini jana hamjaja? Sijui kama unanisikiliza, sisemi habari za uongo, namuogopa Mungu aliyeniweka kazini. Kwa nini jana hamjaja? Kaambia tusamee baba, tusamee baba. Sema unajua jana. Kaambia tusamee kwanza. Sema unajua jana mke wangu alitoka akapigwa na baridi akakosa ile usingizi wa asubuhi kwa sababu nyie hamjaja. Kaambia babu tusamee, tumemwomba msamaha. Kasema haya, lakini siku nyingine msiwe mnachelewa. Siku nyingine msiwe mnachelewa. Msema haya, lakini siku nyingine msiwe mnachelewa. Kwani tumepeleka kodi ya TRA. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona tumefika hapa kuna mahali Bwana ametutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukaongea na ile mzee, tukatoa sadaka, tukaanza kumpa sadaka. Hatuna maelezo kwa sababu kwanza tumechelewa. Kwa hiyo hapo tunang'ang'ana na Yesu alau tuondoke hata na mavumbi ya babu. Tukamaliza, akatubariki kwa baraka zote. Unajua baada ya pale tulisikia taarifa ameshakufa. Uwe makini sana na sadaka. Sadaka sio kitu cha mchezo. Na baada ya pale, kwa kweli kutoka pale wale watoto Mungu akasema nashughulika nao, sio kazi yako sasa, wewe niachie. Akipita hivi anataka kufeli, Mungu anasema sadaka ninayo, sadaka ninayo, sadaka yake ninayo. Hafeli hapa. Hafeli mtu. Mwambie jirani yako hafeli mtu. Sasa kwenye mfumo huu wa vitu hivi nilivyokusomea, kuna kanuni ambayo imewekwa ambaye tusipoitambua. Okay, angalia Wakorintho wa pili sura ya 9. Ngoja nikusomee tu namba 1 alafu kesho tunaanzia hapo. Si umeshaandika? Kesho tunaanzia hapo ili tufanye maombi. Sema amen. Sema amen. Hebu soma Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 7. Haipo. Biblia haina. Tunataka tufanye maombi sasa. Hebu soma. Naomba maiki.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yoyote atoaye kwa moyo.
Yeye humpe. Nimeshafunika Biblia yangu, angalia mwanangu. Na zipu nimepiga.
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu
Tosha huo. Natafuta lile neno kusudi. Wala sio kwa lazima. Maana Mungu humpenda. Hebu sema humpenda. Hebu sema humpenda. Hebu sema humpenda. Hebu sema humpenda. Mwambie jirani yako maana ya kupenda unaelewa? Mungu akikupenda, shetani ameze wembe. Imekula kwake. Mungu akikupenda, wacha mvua isinyeshe hapa Matui. Wewe unanawiri tu. Mungu akikupenda, shamba lako litakwepwa na mbilisi kwa sababu amekupenda. Mungu akikupenda, ataonyesha fahari yake kupitia wewe. Kamuuliza Ayubu kumkuta mahali alipo. Shetani akitaka kushtaki, Mungu atamwambia nampenda, utafanya nini? Mungu akikupenda anakufundisha. 32 Zaburi mstari wa 8. Tumalize hapo alafu tufanye maombi. 32. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo asifiwe. Sasa kumbuka tumesoma neno la kusudi, kesho tutaendelea na mengine. Anasemaje?
32 Zaburi mstari wa 8 nasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu likutazame.
Nitakufundisha Sio tu nakushauri, jicho lake pia linakutazama. Yaani wakati uko kwenye shida, jicho la Mungu liko karibu na wewe.
Wakati unapita kwenye magumu unasema Mungu umeniacha, nakwambia jicho halijakuacha, ninakuona. Wewe ni wangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako.